Nafasi nyingine tena asubuhi ya leo tunapoanza kipindi chetu cha kwanza, ni ombi langu Yesu kutufundishe, tukasikia sauti yako, tukajua mapenzi yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Naomba tuketi. Nimesema wachungaji wote wao wamekaa hapo mbele na viongozi wakae viti vya mbele. Kama ni kiongozi kazini kwako, naomba usogee viti vya hapo mbele. Kama ni kiongozi, tafuta viti vya karibu tukati, na wengine tutakaa viti vinavyofuata. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tena, Bwana Yesu apewe sifa. Sijasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana. Asubuhi hii kipindi cha kwanza nitakuwa nimesimama. Kuna somo maalum ambalo mimi nilifundishe na nitalifundisha taratibu kwa uangalifu mkubwa ili kila mmoja wetu apate kuelewa. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tutajifunza kuhusu nguvu ya kupanda mbegu, nguvu iliyopo katika kupanda mbegu mwezi wa kwanza, nguvu ya kupanda mbegu katika mwezi wa kwanza. Haleluya. Wangapi walishawahi kusikia juu ya sadaka ya mbegu? Yaani ulishawahi kusikia juu ya sadaka inahusu mbegu? Asante. Wangapi hawajawahi kusikia kabisa sadaka inayohusu mbegu? Kuna watu wengine hawanyoshi kokote, sijajua wako wapi. Sema amina. Haleluya. Waliosikia mikono juu. Yaani ushawahi kusikia habari ya sadaka ya mbegu? Nani mmoja wapo anaweza kaniambia sadaka ya mbegu inatolewaje? Ni sadaka gani? Kati ya nyinyi mliosikia, ulishafundishwa labda? Ehe. Ndio mama pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natambua kwamba sadaka ya mbegu unaweza ukatamani kwamba Mungu akufanyie kitu fulani.
Ehe.
Kwa hiyo unaweza ukachukua sadaka ya mbegu, inategemeana na wewe unataka kuvuna kiasi gani. Kama unatarajia kuvuna vile vingi, kwa hiyo unaweza ukapanda mbegu nyingi.
Mhm.
Unaweza ukapanda, namaanisha mbegu kubwa.
Mhm. Mm.
Unapotamani kutarajia kuvuna vingi, unapanda mbegu kubwa, na unapotamani kuvuna vichache, unaweza ukapanda mbegu ndogo. Kwa hiyo ni tamanio lako wewe, unatamani uvune nini.
Sawa, nimekusikiliza. Mwingine? Eh?
Kwenye sadaka ya mbegu tunajifunza kwa Kaini na Abeli. Kaini alitoa sadaka ambayo ilimpendeza Mungu, maana yake ni sadaka ya mbegu. Alitoa vitu vilivyokuwa vizuri, sio vitu vilivyokuwa vimechoka.
Sawa. Kuna majibu mengine tofauti nayo? Eh?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mimi ninavyoelewa habari ya sadaka ya mbegu, sadaka ya mbegu inatolewa kwenye mwanzo wa jambo. Kwa mfano, mimi nilikuwa nimelima mazao, yale mazao ya kwanza nayatolea mbegu, yani kabla, yani kwenye kile kipato changu, kwenye ile mbegu ninayoipeleka shambani, maana yake naitoa kwanza kwa mchungaji. Kwa mfano mwezi wa kwanza huu ambao tunaingia mwezi wa kwanza mwaka 2026, mimi labda nifanya kazi naendesha bajaji, kila ninachokipata kwenye mwezi wa kwanza kwenye faida yangu yote ninaileta kwa Bwana. Hiyo ndio sadaka ya mbegu kwa mimi ninavyoelewa. Maana kama nipate 50,000, faida yangu labda ni 20,000, naitoa yote, hiyo ni sadaka ya mbegu kwa siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna shida hapa na sijui kama nitaeleweka, lakini Mungu nimemuomba anisaidie kueleweka. Bwana asifiwe sana. Sadaka hii ya mbegu ni sadaka muhimu sana kwa hatima ya maisha ya Mkristo, na isipoeleweka kuna mambo mtu hawezi kuvuka, kuna mambo mtu hawezi kwenda. Mnanisikia ndugu zangu? Haleluya kanisa. Sadaka ya mbegu ni sadaka ya mwanzo, sadaka ya kitu chochote kinachohusu mwanzo. Kinachohusu nini? Narudia, kinachohusu nini? Ninaanzia hapa.
Kimsingi mtu anapofika mahali, kwa mfano Christina, ukapata kazi, ukaajiriwa serikalini au kwenye kampuni, mshahara wako wa kwanza sio mali yako, ni mali ya Mungu. Yaani umeajiriwa, unalipa 1 million kwenye hiyo kampuni ya serikali. Kula mshahara wa kwanza ni kupoteza hati ya hicho kiti ulichopewa kukaa. Na hapo hailipwi fungu la kumi, hapo inalipwa mbegu. Ule mshahara wa kwanza, kwa sababu hujawahi kuupata katika maisha yako yote, ule mshahara wa kwanza unaitwa mbegu. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri hapa? Ngoja niongee point B. Ulishaajiriwa, ulishatoa mbegu yako ya kwanza, mshahara wa kwanza. Baada ya miaka mitatu baadaye au miaka minne baadaye, kazini kwako unapandishwa cheo. Ulikuwa pengine mwalimu wa kawaida, unaenda kuwa mkuu wa shule. Ulikuwa mfanyakazi wa kawaida, unaenda kuwa mkurugenzi. Na kimsingi unapandishwa cheo na mshahara unafanya nini? Unaongezeka. Sio jamani? Sasa kwa mfano, labda mimi nilikuwa mwalimu wa kawaida, ghafla nimeteuliwa kuwa mkuu wa shule na mshahara wangu pengine ulikuwa inapanda. Kile kinachopanda, nisikilizeni vizuri, kile kinachopanda baada ya mshahara wako wa cheo. Kwa mfano, nilikuwa napokea milioni 1, nilipopandishwa cheo nimeongezewa 500,000. Kila unapopandishwa cheo kazini, ule mshahara ulioongezeka kwenye cheo chako ni lazima upeleke kanisani kama mbegu ya hicho cheo ambacho umepata. Na kwa lugha nyingine, maana yake unapopeleka mshahara wako wa kwanza, unamwambia Mungu, mimi mwenyewe siwezi kufanya kazi, nataka wewe ukae kwenye ofisi yangu, ukae kwenye kiti changu. Mnanielewa? Mlishawahi kuona watu wamepandishwa cheo, anaenda ofisini na kama mwezi mmoja anapata stroke. Ushakuona? Ushakuona? Hivi viti hivi kwenye maofisi hivi, watu wanakaliaga kwa uchawi, watu wanakaliaga kwa ilizi, watu wanakaliaga kwa damu. Sasa jioni unapandishwa cheo kutoka mkaguzi wa kawaida, pengine unapandishwa cheo, alafu unaenda kukalia kiti, alafu kuna mtu pale ametumbuliwa na hana raha, ametumbuliwa, unaenda kukalia kiti kile bila Mungu. Usikubali John ukapandishwa nafasi ukaenda kukaa wewe, mwambie Mungu siwezi kukaa usipokaa. Kitendo cha kupeleka pesa yako ya kwanza au pesa yako ya mshahara wako wa cheo chako ni kumwambia Mungu siwezi kukaa bila wewe kukaa. Ukikaa wewe, wanaoniloga hawataniloga. Unanisikia vizuri? Ukikaa wewe, wanaonichezea hawatanichezea. Sisi tunaanzaga hapa, unakula mshahara wa kwanza, alafu kazini vita inainuka, unaanza kupigwa vita na watu. Ukipiga vita na watu, unaanza kukimbilia kanisani, mchungaji niombee, kazini kuna vita inainuka. Mungu hawezi kuingilia hiyo vita, kwa sababu anasema ulitangulia mwenyewe, uliamini unaweza peke yako, nilikuacha, pigana wewe. Mnanisikia? Mnanisikia? Na asidanganye mtu, sadaka ya mbegu inauma, sadaka ya mbegu inaliza. Haiwezekani unachukua mshahara wako 1 milioni unaipeleka kanisani kama ulivyo. Hapo inahitaji roho nyingine kabisa, sio kitu rahisi unafikiria. Sio kitu rahisi unafikiria. Madhabahu ya Bible Church inatambua sadaka ya mbegu, inatambua sadaka ya mbegu. Na nitakueleza leo, nitakueleza kwa kina sana, na naomba unisikilize. Unisikilize, unielewe, ili kama kutekeleza utekeleze, na kama hutaki kutekeleza uache. Semeni amina kanisa. Sema amina kanisa. Sadaka ya mbegu ni sadaka ya mianzo, ni sadaka ya mwanzo. Wote tunajua Mungu anatakiwa kupewa nafasi ya kwanza. Mungu ni namba moja. Mungu ni namba? Mungu ni namba? Yesu anasema yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho. Lazima ujue kanuni ya mwanzo inasemaje kuhusiana na mbegu. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Nimeanza kuongea kuhusu mshahara. Nimeajiriwa kazini. Hata nyinyi wachungaji, ibada yako ya kwanza, kama ulikula sadaka ya mbegu, kama ulikula sadaka ya mbegu, umekula huduma yako. Unapoenda kupanda kanisa, Elibu Suba, Elisha ndo bwana harusi leo. Pendo upo, sikiliza maneno yako nakwambia. Unapoenda kupanda kanisa, ibada yako ya kwanza unayofanya Mara ya kwanza mnahitaji kuiketisha madhabahu pale, kumwambia Mungu, sadaka hii ni mbegu ya huduma yetu. Kama ulikula, tunaimba kama Mwajuma, mkulima kala mbegu atakutua njaa. Israeli, kama ulikula, ndio maana mambo hayaendi. Ulikula mbegu? Ulikula mbegu? Semeni amina kanisa. Mbegu hailiwi. Wangapi walishawahi kupata kazi mahali wakaajiriwa, mshahara wake wa kwanza wote alipeleka kama ulivyo? Wa kwanza wote, yaani ulichukua kama ulivyo. Lakini tuko hapo. Na lakini sina mpango na wewe. Sasa hizo kwa umekuwa umeketi hapa. Nimesikia kitu utoaji mbegu wewe. Taarifa zako ninazo. Hello. Wakati unaajiriwa kutoa mbegu. Na mwezi wa kwanza mshahara wako na wenyewe unakula. Ni agizo la kanisa hili, mwezi wa kwanza hakuna mtu anapaswa kutumia mshahara wake. Mishahara yote anapaswa iende wapi? Madhabahuni. Na nitakufundisha kibiblia. Na hapa ninajua yaani kama huna roho ya utoaji, hili somo hili ni gumu sana. Hili somo ni gumu, ni gumu sana. Mko mimi ndio nataka nionyeshe sasa. Na wachungaji wenu wameniambia hamuwaelewi, sio hawafundishi. Kuna baadhi ya wachungaji wakaniomba, baba, tunaomba kwenye kongamano wafundishe kina Darkness mbegu, hawatoaji wanaimba. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Sasa mnisikilize, mnisikilize vizuri. Nimesema Darkness, wewe si mwalimu wa kawaida. Nimeanzia hapa, nimesema ulipoajiriwa mara ya kwanza, ulipasa mshahara wako wa kwanza upeleke. Tena wakati unaajiriwa mara ya kwanza unapewa pesa za kujikimu. Achana za kujikimu, unapoingia mshahara wako wa kwanza ulitakiwa uje kanisani. Kitendo cha kupeleka mshahara kanisani ni kumwambia Mungu, kazi hii mimi sikustahili, umestahili wewe nafasi hii, na mimi ninakupa wewe uchukue nafasi kwenye ofisi yangu. Ile hiyo ukifanya vile unasababisha kibali kazini, maadui zako wakikupiga vita wanakutana na Mungu, hawakutani na wewe. Umeelewa vizuri? Sasa ikitokea pap mkurugenzi amekuchagua sio kuwa mkuu wa shule, sasa umeongezewa na mshahara, ule mshahara unaongezeka kwenye cheo chako, haupaswi pia kula, unapaswa kupeleka kanisani kama sehemu ya mbegu ya cheo kipya unachokalia. Umeelewa vizuri? Mungu akubariki sana. Hiki ndicho ambacho unapaswa kukifanya. Sasa tunasema Biblia inasema kitabu cha Zaburi ya 126 inasemaje? 126 inasema nini? Fungua pale 126 moja, anzia pale.
Kitabu cha Zaburi sura ya 126, Biblia inasema, Bwana aliporegeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Inasemaje? Ndio.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
Ndio. Sawa.
Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
Ndio.
Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
Ndio. Taratibu.
Wapandao
Hapo sasa. Maiki yako shusha kidogo chini, sio sauti sana.
kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Sema wote, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa nini?
Machozi.
Watavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Alafu anasema ingawa
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
anaenda zake akilia,
azichukuapo mbegu za kupanda,
anapochukua mbegu za kupanda, anaenda.
hakika
Sadaka ya mbegu haitolewi huku unacheka. Wewe mshahara wako wote unapeleka, unatoka cheka kweli? Unatoka cheka. Umechukua milioni 1, milioni 1.5, unaipeleka kwenye bahasha, unaipeleka kanisani, unacheka kweli? Anasema ingawa mtu anaenda zake akilia, aichukuapo mbegu ya kupanda. Sasa Biblia imeandika habari ya mbegu ya kupanda. Inaongelea mbegu ya mahindi hapo. Inaongelea mbegu ya mpunga ya watu wa Mbarali. Inaongelea mbegu ya maparachichi watu wa Njombe. Amesema ingawa mtu anaenda zake akilia, achukuapo mbegu za kupanda. Maana yake kutoa mbegu ni maumivu. Kamuulize Ibrahimu. Ibrahimu alimtoa Isaka kama mbegu. Na ndio maana alikuwa anaenda huko anahuzunika, lakini Mungu ametaka sadaka ya mbegu ya Isaka.
Mnanisikia vizuri? Sadaka ya mbegu ni sadaka ambayo mtu akitoa hawezi kucheka, inaumiza. Ni sadaka inayogusa moyo moja kwa moja. Ingawa anaenda zake akilia, achukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za nini? Za furaha, aichukuapo miganda yake. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mnanisikia vizuri? Kitabu cha pia cha Mhubiri 11 inazungumza tupa mbegu zako. Mhubiri 11 pale inasemaje? Tuangalie Mhubiri 11. Inasema tupa mbegu zako usoni pa maji.
Maana utakiona baada ya siku.
Unasikia? Mstari wa kwanza.
Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Tupa chakula chako. Unapopeleka mbegu ni kama unatupa. Unapopanda mahindi shambani ni kama unatupa. Lakini mwisho wa siku punje moja huwa inazaa gunzi moja lina mahindi mengi zaidi. Sio jamani? Lakini ulipopeleka ile mbegu ni kama unatupa ardhini. Kupanda mbegu ni kama unapoteza, lakini kuna kitu huwa kinazaliwa kutokea pale. Ngoja niende mbali kidogo. Wangapi mmewahi kufunga ndoa kanisani? Ndoa kanisani. Ndoa yako ilifunga Jumaa ngapi? Jumamosi. Asubuhi ulienda kanisani? Mlienda na nini? Nenda na sadaka. Sio shukrani, hapo hamna sadaka ya shukrani. Inatakiwa na bahasha hizi Kuna sadaka ya shukrani na sadaka ya mwanzo Unapanda Mungu wa mbinguni, sadaka hii ni mbegu ya ndoa yangu.
mbili. wa ndoa.
Naomba Bwana ikapate kuzaa mema, ikapate kuzaa amani. Kushukuru ni kitu kingine, kupanda. Ndio maana kuna mambo yanazaliwa kwenye ndoa yako ni kwa sababu kuyapandia mbegu. Siku ya kwanza ya ndoa yenu, kutoka kanisani, chukua ndio sadaka yenu, mkubaliane mwende pale. Mnakuja na bahasha mbili. Bahasha ya kwanza ni shukrani, bahasha ya pili mmeisemea usiku. Na ule usiku wa ndoa jamani, sio usiku wa kushikana sana, ni usiku wa kuambia Bwana tunajenga msingi. Sema amina kanisa. Sio mnanielewa ni watu wa hapa. Mnashika bahasha yenu, mnaambia Mungu wa mbinguni, tumeanza safari ya maisha. Pasipo wewe hatuwezi. Tunaomba mbegu hii ilete amani kwenye ndoa zetu. Mbegu hii itupatie watoto wa kike na wa kiume. Mbegu hii isababishe upendo wetu usipoe. Alafu mnaipeleka ile mbegu, ile mbegu haitolewi kama shukrani. Ile mbegu mnaiweka kwenye madhabahu. Mnaiweka kwenye madhabahu. Alafu mchungaji anaweka mikono ile, anaibariki ile mbegu. Anamwambia Mungu, mbegu hii kazae 60, 70 mpaka 100. Utashangaa ndoa yako inakuwa na amani. Lakini kuna watu walifunga ndoa Jumamosi, ile Jumapili hawakwenda kanisani, na walipoenda tena shukrani shilingi 500. Nisikilize wewe, nisikilize wewe. Kila unachokiona duniani kinajengewa msingi, na kisipojengewa msingi, athari zako utaziona baadaye. Mimi naongelea vitu vya kwanza tu. Unafunga ndoa ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwenye historia ya maisha. Ni lazima uipangie mbegu. Ulimeishi nyumba ya kupanga miaka 30, umejenga nyumba mpya mpya. Usikubali kuingia bila vitu viwili vifuatavyo. Sadaka ya shukrani ya Mungu aliyokupa. Kwa shukrani unashukuru kwa mambo yaliyopita, ameshakupatia tayari. Sema kupatia nini? Mbegu inaamua mambo yajayo. Mnanielewa? Yaani shukrani, jamani, mimi nimepata mtoto. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nyumba. Sasa unamshukuru kwa yaliyopita. Yale mbele unayajua. Sasa yaliyo mbele hayashukuriwi, yaliyo mbele yanapandwa. Yaliyo mbele yanapandwa, yanatamkiwa. Chukua sadaka ya mbegu. Tena kama umejenga nyumba usihamie, mchukue mchungaji, na ukiweza ukishamchukua mchungaji, nenda pale nyumbani kwako muingize tena, ukiweza muingize chumbani, kule chumbani kwako, nyumba sijahamia bado, ingiza chumbani, ingiza sebuleni, dining, aende na ile bahasha ya sadaka ya kuumiza, alafu unaikalisha kwenye masa yako pale chini. Mchungaji anaikanyaga ile sadaka, anamwambia Mungu, kupitia chumba hiki hakutakuwa na ushirikina, hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uganga, Aichunge. Unanisikia vizuri? Alafu ile sadaka mwachie kuhani aondoke nayo. Maana yake ni kwamba umejenga msingi pale, hayupo wa kuuvunja. Walokole sio wapumbavu. Ndio maana watu wa dunia wakijenga nyumba anafukia kipembe. Anachukua kondoo, anashika damu, anakinga damu, ananyunyiza kwenye msingi wote. Anachinja kuku, anamfukia kwenye chumba. Hiyo walokole mnakuwa wapi? Sisi hatuna kafara za damu. Kafara yetu ni sadaka, ni mbegu tunaiachilia chini. Ngoja nikupe siri. Mnanuaga hizi ardhi za watu, hizi ardhi za watu. Kuna ardhi tunainunua miaka 20 iliyopita, kuna mtu aliuawa pale, damu ilimwagikia pale. Unaelewa vizuri? Sasa wewe unajenga nyumba pale, hujui mwenye nyumba amekuuzia ardhi yetu, mtu alifiaga hapa. Unajenga nyumba pale, unashangaa ghafla umehamia kwenye nyumba, roho ya mauti inaanza kuchukua nafasi kwenye familia yenu na hujui ni nini. Kumbe tayari kuna mbegu pale ilipandwa ya kifo. Hizi ardhi tunazo kwa watu. Mnajua ilifanya hizo ardhi? Miaka 20 najua ilifanya nini? Haujawahi kuona mtu anajenga nyumba, anakuwa na hela nyingi ndani ya nyumba. Akiingia kwenye nyumba anaanza kufilisika. Hujawahi kuona? Unakuta mtu kile anapanga, anakuwa anapata hela nyingi sana. Kitendo cha kuhamia kwake anaanza kufilisika tena. Na wakati kama mjenga nyumba itaenda mbele kuongezeka kwa sababu halipi kodi. Tunasema jamani, unakuta unafilisika. Kinachomfilisi pale sio kwamba pale biashara mbaya. Hiyo ardhi iliyoingia ni ardhi ambayo ilishapandwa mbegu ya umasikini. Sasa tayari wewe umeingia pale na hujapanda mbegu nyingine mpya ya utajiri. Mwisho wa siku unakuta ile mbegu inakunyonya, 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 inakumaliza. Hili somo ukinielewa, kuna maeneo utakwama. Hautakwama. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Umepata frame, unataka kufanya biashara. Frame ile wanahamaga watu kila siku. Kila siku wanahama watu. Na wewe unafungua biashara hapo hapo. Kama hujafungua biashara, mwite mchungaji, weka sadaka ya mwanzo, sadaka ya mwanzo ya mbegu. Mchungaji, nimekuja hapa, mtaji wangu ni milioni 10. Nimeweka hii hapa milioni 1 au 500,000 hizi hapa. Pasa, weka hapa chini. Tupande, tamka neno la mbegu. Naongelea mwanzo. Sisi walokole tunakuwa kwa mwisho. Yaani tunaharibikiwa kwanza, tunaanza kusema mchungaji bwana. Baba mteni njoo uombe. Yaani ulienda peke yako kwanza, alafu unataka baadaye Mungu aingilie kati. Haiwezekani. Mnanisikia nyote? Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo kwa ufupi, sadaka ya mbegu ni sadaka inayoamua mwanzo. Yaani vitu vyote vya mwanzo lazima vipandiwe mbegu. Sasa ngoja nikupe siri. Nimeongea kwa vitu vingine tu taratibu. Kesho tunaingia mwaka mpya. Usiku wa leo saa 6 kamili usiku dunia nzima itasimama. Yaani kwa mara moja dunia nzima itapiga kelele. Yaani kwa mara moja kila jicho na kila sikio linasema Yesu ni Mwingereza. Leo atasema Yesu ni Mjapani, Mwindia, Mjerumani, Mzambia, Mkenya. Na kwa sekunde moja wote tutapaza sauti moja tukisema hakika Bwana ni Bwana. Hata kama ni Muislamu atasema hakika hakika Allah ni Bwana. Kwa dakika moja dunia nzima itasifu jina la Mungu. Nisikilize vizuri. Hakuna siku ambayo dunia inaweza ikaimba pamoja isipokuwa tarehe moja. Nitajie siku nyingine. Ukizungumza muungano wa Tanzania, mimi nisisherehekee au nihusu. Unaelewa vizuri? Unanisikia vizuri? Lakini leo usiku kuna nchi saa 6 usiku leo kwao ni mchana. Lakini hayo majira yakifika, mtu akitoka akiwa ndani anatoka nje anaangalia juu, anaangalia juu. Hata ni leo usiku kutoka nje anaangalia juu. Nimefika, nimefika. Maana yake unaona hiki ni ndoto. Kwa nini usingeamka leo utoke usiku? Leo mbona hujaamka usiku saa 6 usiku? Kuna mwanzo unaanza kesho. Sasa unisikilize vizuri. Tumepewa miezi 12 ya kuishi. Kila mwaka una miezi 10 na una miezi ngapi? Una miezi ngapi? Kama mtu analipa milioni 1 kwa mwezi, kwa mwaka ana milioni ngapi? Ana milioni 12, si jamani? Ana milioni ngapi kabisa? 12. Mungu anataka umwachie mwezi mmoja tu.
Nisikilize vizuri. Mungu anataka Viola umwachie mwezi huu mmoja tu utoe kama sadaka ya mbegu kwa miezi 12. Haleluya kanisa. Sadaka hiyo inatolewa Januari, inatolewa mwanzo. Mwezi wa kwanza haujaitwa namba moja kwa makosa, umeitwa namba moja kwa sababu ni mwezi wa mwanzo wa mianzo. Ngoja nikupe ufunuo. Nikupe ufunuo. Mwezi mmoja huwa una tarehe ngapi jamani? Piga ua garagaza, hakunaga mwezi mmoja wenye siku 30. Ushakukuta? Mwezi mmoja unagonga 31. Ni sawa sasa? Ni sawa sasa? Madam, au unagonga 30? Mwezi wa kwanza unagonga, kuna mwezi unagonga 28. Unagonga tarehe ngapi? 31. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu. Mwezi wa kwanza kila day moja, kila siku moja, kila siku inaamua tarehe zote za mwezi ya miezi yote 11. Kwa mfano, ngoja nikupe hiki kitu. Tarehe moja itaamua tarehe moja zote za mwaka mzima. Sasa kwa mfano, tarehe moja kesho unaenda kuzini, uwe una uhakika mwaka mzima kila tarehe moja uzinzi utakuvuta, kwa sababu ndio msingi uliojenga kwenye tarehe moja. Tarehe moja uliamka umepiga mtu, uelewe kila tarehe moja utakuwa na ugomvi na mtu. Ndio maana mwezi wa kwanza Viola haupasi kununa na kufundisha principle. Ukinuna umeharibu siku zako za miezi 12. Mwezi wa kwanza hata kama kuna majuto, cheka sana. Yaani furahi mno, kwa sababu ni mbegu. Mwezi wa kwanza kila unachokifanya ni
point.
Mwezi wa kwanza usikubali nafsi yako ikunjamane. Ikikunjamana kuna siku zitakutuma mbali kule mbele. Kwa hiyo tarehe moja ya mwezi wa kwanza itaamua tarehe moja ya mwezi wa pili, tarehe moja ya mwezi wa tatu, tarehe moja ya mwezi wa nne, tarehe moja ya mwezi wa tano mpaka mwezi wa 12. Tarehe mbili itaamua tarehe mbili zote za miezi 12. Tarehe tatu itaamua siku zote. Sasa ndio maana Bible Church kuanzia kesho mimi nafungua rasmi hapa mnyororo wa maombi wa mwezi mzima. Na haya maombi ndani ya mwezi mmoja wa mwezi wa kwanza hatunaga mahubiri mengine, ni mahubiri kupanda mbegu na kuomba. Tunaomba nini? Tunapanda maombi kama mbegu. Kuanzia kesho tunapanda maombi kama mbegu. Kesho kutwa Jumanne mtakuwa sima Jumangapi mnasafiri, ni mbegu kwenye gari kwa Mungu wa mbinguni, tarehe mbili zote mimi nitakuwa kichwa, mimi nitafanya biashara, mimi nitafanikiwa. Tarehe mbili zote mimi nitapata kibali. Yaani itamkie hivyo tu. Kwa mfano ukianza kesho, ukiona kumekucha saa usiku leo, anza kusema tarehe moja zote za mwaka huu mimi nitakuwa na hela, wateja watakuja kazini, mimi nitapendeza. Anza kupanda hiyo mbegu kutwa nzima unaipandia mwenyewe. Siku ya pili vile vile, panda mbegu nyingine, panda mbegu nyingine, panda mbegu nyingine. Siku ya tatu ukigonga 31 umemaliza mwaka. Na ukiona Luckness umeweza kuishi siku 31 za mwezi wa kwanza kwa imani, umemaliza mwaka mzima.
Amen.
Mmenisikia? Mmenisikia?